Kwanza tunashukuru kuona kwamba tumeita walimu wa timu za ligi kuu, maafisa habari pamoja na makit manager. Tulichokizungumza zaidi kwanza ni kutengeneza mahusiano baina ya viongozi hawa ambao ni benchi la ufundi, kuona kwamba wanashirikiana na ZFF katika kusimamia taratibu za mpira wawapo viwanjani kwa ajili ya timu zao. Hichi ndo ambacho sisi tumeona ni jambo jema na jambo la msingi. Kwanza ni kufahamiana na kuwakumbusha umuhimu wa majukumu yao kama walimu wa mpira wa miguu hapa Zanzibar.
Upokeaji wao labda wamepokeaje?
Kwa kweli wamepokea vizuri na wamepokea kuamini kwamba jambo ambalo halijawahi kutokea katika maisha yao ya kuongoza mpira kwa upande wetu wa Zanzibar. Kwa hiyo wametuunga mkono na wameona kwamba kweli ZFF iko tayari kuhakikisha kwamba mpira wa Zanzibar unarejea katika hadhi yake ya mpira kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Labda changamoto gani ambayo wajumbe walio wengi wao ndo walilalamikia hiyo kwa ZFF na mmejipanga vipi kuitatua?
Moja ni kwa upande wao wameona jambo jema na la msingi kusimamia misingi ya kikanuni, na wametutaka tusimamie misingi ya kikanuni bila ya kujali nani ambaye anatoka na nje ya kikanuni. Kwa hiyo wametutaka tusimamie misingi ya kikanuni, na wao wako tayari kuona kwamba kama viongozi, kama ni viongozi wa zile timu, kwa maana benchi la ufundi, kusimamia sheria zote 17 za mpira wa miguu. Tumepata changamoto zilizokuwa zinawazungumza zaidi kwa ajili ya waamuzi juu ya uchezeshaji wao, lakini pia tumepeana tahadhari kuona kwamba yale yote ambayo yanatokea basi kwa pamoja tuwe karibu kushirikiana kwa ajili ya kuweza kuziondoa hizi changamoto ambazo wao wanahisi ni tatizo kwa upande wao.